Ondoka baba.
Ondoka tu baba, tayari tumemalizana.
Tushajidhalilisha. Kwani hajawaambia nini tena?
Hii nini tena?
Zoezi linalofuata ndilo zoezi nyeti kweli kweli. Zoezi hilo mkilishindwa mwakalia kibao chenye gundi. Twendeni kule Kilingeni mukamrudishe mama yangu katika hali yake ya kawaida, na ikishindikana mwakalia kibao.
Yaani wametutafutia balaa.
Jamani, mwakalia kibao.
Hota tena anesuwe.
Jamani, sasa sisi tunaenda kukalia kibao kwa kosa gani? Kosa sio la kwetu, kosa ni la huyo mjomba Nchumali. Sisi hatujamtuma aende akamchukue mama yako akamtoe kafara. Yeye mwenyewe na kinyemulo chake bila kutumwa na mtu yeyote ameenda kufanya hilo tukio. Sisi halituhusu. Mpeleke huyo huyo mwenyewe akamrudishe, akishindwa mkalishe kwenye kibao chenye gundi.
Kwani nyie ni nani?
Ni wachawi weusi, ila hatuhusiki kwenye tukio la namna hiyo.
Acha weusi kwicho. Ah, wote mwakalia.
Kwicho kipenzi changu, samahani, kumradhi, naomba unisamehe kama nimekosea kusema hivyo, lakini ukweli ni kwamba si hapa huyu baba tumbo tumbo huyu tulimtuma aende akamtoe Bungubungu kwenye kiti cha kifalume, lakini alichokifanya yeye ni tofauti kabisa.
Usinitongoze.
Kwenda kumchukua mama yako kumtoa kafara, hilo swala sisi hatujamtuma, amefanya yeye mwenyewe kwa matakwa yake, si kosa la wachawi weusi. Huyo huyo baba tumbo tumbo, nenda kamshughulikie.
Huyo ndo akulambisha dole huyo.
Akalishwa kwenye kibao chenye gundi.
Ikausheni mapila nyie. Mmekula mahindi ya kuchemsha
Umejuaje wewe?
Angapi?
eh? Naona sauti hazitokei kwenye mdomo. Upepo unatoka direct kutoka kwenye kiundo. Sasa nyie, mimi hii kesi ni ya kwetu sote, msijifanye mnajitetea. Nyie ndiye mliyenituma niende nikamchukue mama wa huyu bwana tumtoe kafara. Na hilo halipingiki, wote sisi ni wachawi weusi, nguvu moja, na kama tumeavagaa tumeavagaa kwa pamoja.
Kwa pamoja na bibi yako labda.
Hana haya huyo.
Anaongea ushuzi mtupu yani.
Hawa nyie. Hayeni haya, mimi msala nimeshasababisha na hakuna wa kutusaidia. Tushayavagaa. Msaada wetu hapa ni kwenda kumrudisha mama wa huyu bwana katika hali yake ya kawaida. Au nyie mnataka kukalia kibao chenye gundi?
Kibao cha kwako.
Hakituhusu.
Haya, twendeni tukafanye kazi ya watu.
Kwani wote hapa si wachawi weusi au kuna mtu ataonewa?
Hapana, familia tu.
Hakuna, wote familia moja yote.
Kwicho, mimi si mmoja wao, mimi si mchawi mweusi, hata rangi yangu tu inasadifu. Nimekuja hapa kwa sababu ya harakati tu chache chache, lakini siko pamoja nao hawa. Naomba tu niondoke nirudi zangu nyumbani kwetu.
Anaongelea kwenye kishundo huyo.
Anaongelea kwenye anaanza kutukataa eh? Na wakataa mnanijua nyie, hebu nendeni mkaoge huko. Tangu lini chinchirupwa mtoto cheupe pee kama mchanga wa bichi nikawa na mahusiano na manyaudu meusi ti kama kwato za nyumbu?
Astaghfirullah.
Msinijue mimi, siwajui.
Hana cha kujitetea tunajuana huyo.
Karaba familia. Kwicho, usiwasikilize wachawi weusi, wana shobo. Wakiona tu mtu kapendeza, mrembo, anavutia, wanaanza kumshobokea. Mimi siwajui hawa, sina udugu nao. Mimi nilikuja tu hapa kwa mishemishe zangu nyingine, kuja kuangalia mazingira hapa pangoni. Mtalii, mimi ni mtalii. Karaba hizo ngonjela za tosha, hundanganyi chochote kile na kujua A to Z. Wewe ndio chanzo cha takataka zote hizi zinazotokea hapa katika ardhi ya Mwanamboka. Umediliki kumgeuza jiwe mumeo, weye ndio umeongoza huo msafara. Sasa mie nasemaje? Wote hapa Kilingeni, hakuna wa kujitetea mbele yangu. Twendeni kule mkamrudishe mama yangu katika hali yake ya kawaida. Mkishindwa kibao mwakikalia.
Mami.
Mimi Nondo na hapa na masafi ya Mtume. Mimi ndo zitakuwa harakati zangu za mwisho hizi katika umalaya wa kichawi. Mimi sitakuwa mchawi tena nikienda kufanikisha hilo zoezi. Bu nabo.
Fikra za kihadija hizo.
Uhadija huo.
Uhadija huo.
Acha ziwe fikra za kihadija, lakini mimi ndo nishasema nikimaliza hilo zoezi la watu tukakamilisha kumrudisha bwana huyo mama yake katika hali ya kawaida, mimi Nondo uchawi basi.
Nani mwingine ana fikira za kihadija kama za Nondo?
Hakuna takataka.
Hakuna. Hakuna eh?
Ndio.
Sawa, tuondokeni.
Nisikilizeni nyie milenda,
Hakuna mlenda.
Hakuna mlenda.
nyie hamna nguvu yoyote, lakini maneno yenu yana nguvu, yanaweza kumfanya mtu awe dhaifu. Nisikilizeni kwa makini. Mie naitwa Zumbe, nilikuja hapa kumshikisha adabu bwana Bungubungu, kumwonyesha kwamba katika ardhi hii ya Mwanamboka tupo mabwambwalu ambao tupo kimya, hatutaki kuvurugana na watu. Nimemuonyesha cha mtema kuni na kakimbia. Sasa kasiri iko wazi. Nilikuwa naomba mwache upuuzi. Kama nyie ni moja ya kizazi cha Hamdala Kiuno, Naweza kuachia kasri.
Swadakta.
Hapo umenena. Sasa nawauliza swali, je, nyie ni miongoni mwa kizazi cha Hamdala Kiuno? Bila shaka.
Sisi ndiye.
Basi kasri ni ya kwenu hii. Asante sana.
Basi tushamehe sana bwana mkuu, kwa maana sisi hatukujua kwamba wewe ni mtu wa maana katika ulimwengu huu na ardhi hii ya Mwanamboka. Tushamehe, sisi ni dhaifu sana, na yale maneno yote tuliyokuambia kwamba wewe sijui ni Hadija, wewe ni Fatuma, sijui Ashura, tunaomba yale maneno ya kwako mwenyewe Kitundu.
Yale majina ni ya kwetu sisi. Unaanza kuleta ukaidi tena Shemtoi. Kwani tukisema ya kwetu unapata mchubuko? Acha yawe ya kwetu. Tulikosea sana kumtukana huyu mkubwa. Sisi bwana mkubwa, sisi ndiye wakina Hadija, wakina Fatuma, wakina nani, takataka zote za kwetu.
Wewe Kitundu ndo Hadija ndo Fatuma takataka.
Shemtoi, take easy my brother. That name never affecting our gender. Jenda yetu sisi ndo ile ile kama madume madume tu. Ila tukiita Hadija ina maana ndio vile vile, ina maana tuna reflect ile hali ya sisi kuwa uhadija fulani tulikuwa tunamletea huyo jamaa. Jamani, jemedari katusaidia kumtoa bungubungu kwenye kiti, sisi tungeweza. Tumesaidiwa, uchifu sasa unaenda kuelekea kuwa wetu. Sasa kwa nini wewe unakuwa unakaza kichwa mjomba? Sisi ni akina Hadija.
Brother, thank you for everything. Thank you for making us champions in this kasri. Kwa kweli tunakushukuru, respect sana. Lakini swala la sisi kuwa Hadija sijui Fatuma, hilo swala haliwezekani.
Linawezekana bwana.
Ila kama wewe Kitundu umelizia shega.
Wote tumelizia. Nyima bwana, mie sina la kutia neno hapo. Mtajua nyie. Kama mmeamua kujiita kina Ashura, kina Fatuma, mtajua nyie, mie simo humo. Mimi niwape pongezi, kongole nyie mabwana kuonyesha ujasiri huo wa maneno. Hakika hamna nguvu yoyote ile, lakini maneno yenu yana nguvu, inaweza kumfanya mtu ashindwe cha kuwafanya na mkaendelea kuishi na kusurvive na hata kushinda vita. Hayo maneno yenu na umoja huo mie nimeupenda. Kongole sana mabwana, mie nawaachia kasri naondoka. Zumbe, nilitaka nimpe shukrani hapo Shemtoi, usinitusi ujue.
Unamtaka?
Usiwekee mipaka mdomo wangu Kitundu. Mimi ndo chifu mpya kwenye kasiri hii ya Hamdala Kiuno. Nina uwezo wa kukuamuru jambo lolote lile na ukafanya.
Unajimwamba fai saizi mwanangu, umesahau makubaliano yetu.
Wewe makubaliano yapi?
Tulikubaliana kwamba kasri tukichukua hii wote tunakuwa machifu kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Sasa imekuwaje leo unaniambia kwamba mimi sina sauti kwako na unaweza kuniamuru chochote nikafanya, sina cha kukufanya mwanangu? Kwa hiyo unataka kunisaliti, si ndio?
We ushawahi kuona wapi kashiri na machifu wawili? Labda kama mmoja ni chifu mwingine ni kwini. Kama unataka kuwa kwini, shawa nikukaribishe. Kashiri chifu ni mimi. Mimi ndio chifu wa kashiri hii ya Hamdala Kiuno. Tena ni ndugu wa damu kabisa, sio wa kugushigushi.
Huo ni usaliti mwanangu, sure.
Nenda kashitaki, lakini nishakwambia kwamba mimi ndio chifu mpya kwenye kashiri hii ya Hamdala Kiuno.
Chifu Togwa Hombo, hautadumu kwenye hicho kiti, mimi nakwambia, kwa sababu umekipata kwa mdonyole, hujatumia nguvu yoyote. Sasa mimi nakwambiaje, na kuachia tu hicho kiti kwa sababu najua hutoboi, mimi nakwambia hutoboi. Bungu bungu lazima arudi hapa na lazima utakutana na vikwazo mbalimbali. Kiti hicho hutoboi. Mimi nakuachia mjomba, nasepa. Usinitolee macho, niage basi kijemedali. Tulikuwa wote hapa selo, tumeishi pamoja, leo umenisaliti. Chifu mwenye masharubu kama unyoya wa popo. Chifu gani unakula njegere we? Kwa heri.
Kitundu, hili jamaa nalo halitaniwi. Kafara rudi, wewe kafara rudi.
Kidivanga.
Kafara rudi, jamani kafara rudi.
Kidivanga.
Wenzako kafara rudi, jamani kafara rudi.
Kidivanga. Kidivanga.
Wachawi weusi kwa nguvu za kichawi na nguvu za kimangumangu za wachawi weusi, tunauamuru huu mgomba kurudi katika hali ya ubinadamu. Rudi katika hali yako ya kawaida, Mama Athmani Kwicho.
Leo kibao kinawahusu.
Mame suwe, kibao chenye gundi kinatuhusu.